Bana, Yanga Day imefanyika, lakini ndio klabu ambayo inasemekana mmevaa jezi mpya nyingi sana kuliko wekundu wa Msimbazi Simba. Tamasha limefanyika, kwa upande wako lilikuwa namna gani? Lakini kuna tukio la Stephane Aziz Ki ambalo watu walikuwa wanazungumzia sana kuhusiana na Hamisa Mobetto, hatimaye watu wakaitwa jukwaani. Pengine lile tukio kwako wewe limekugusa kwa kiasi fulani ama kwa kiasi gani? Na vipi kuhusiana na Yanga Day kwako wewe limekuwa na tamasha namna gani?
Unajua, nikiongelea Dar es Salaam Young Africans, wananchi wanafanya vitu technical. Lile ni tamasha, kuna matukio mengi, ndio maana umeona uwanja umefunguliwa saa 3:45, saa 4 kasoro. Kwa hiyo kulikuwa na matukio mengi, ni mengi tu ambayo mengine nashangaa waandishi walikuwa hayarushi. Mfano ni tukio la watu kujaza uwanja wa mmoja kwa ujaza uwanja wa pili. Hilo tukio naona hakuna mwandishi anajaribu kulipa airtime ili iweze kujulikana kwamba Yanga sasa wamevijaza viwanja, sio kiwanja. Taarifa kwa mara ya kwanza imetoka kwa makamu wa rais, ndiye aliyesema nimeona viwanja vimejaa vyote viwili. Watu ndo tunasuka tulikuwa uwanja mkubwa, kumbe na uwanja ule mdogo nao umefanya nini? Umejaa. Sasa turudi kwenye point. Yanga tulitaka tuwadhibitishie kwamba sisi ni wakubwa, na hilo limesemwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Anasema nimekubali nyinyi ni taifa kubwa wananchi, kwa sababu ameona kuna vitu ambavyo si vya kawaida, tumejaribu kuvionyesha. Kuna vionjo mbalimbali ambavyo tumeviweka, nafikiri itakuwa ni historia. Lile tamasha limefanyiwa tathmini, kuna watu wamekaa na kupanga tunafanya nini wakati gani na tunaita ladha gani. Mfano wake, kama una kumbukumbu, wakati tu wanaitwa wachezaji katika utambulisho, ndani ya utambulisho wa wachezaji kuna matukio yamefanyika yasiyokuwa ya utambulisho. Una kumbukumbu hiyo? Naam. Sasa hiyo yote ni ubunifu. Tunataka tufanye kitu tofauti. Tumekuja na njia nyingine. Tunataka tuionyeshe dunia kwamba Dar es Salaam Young Africans tunafanya vitu vikubwa na tuna program kubwa. Sasa hivi nimekuja na vitu viwili. Kwanza kuwashukuru washabiki kwa kuvaa jezi mpya, wamependeza, wameonyesha hamasa ni jinsi gani Yanga anaweza. Yaani tumeact ule ukubwa wetu Yanga kama Yanga. Lingine tena niko hapa kuwashauri nilivyofanya tathmini, kwa sababu mimi ni mtu wa tathmini. Nimeiona Yanga inayofanya vizuri miaka 10.
Yaani Yanga hii ambayo imecheza vizuri miaka
Ehe, kwa sababu nimeona mpinzani wetu, mtani wetu amecheza dakika 45 akupiga on target hata hii. Sasa kwa mpira nao uona Yanga hawezi kufanya vizuri ndani ya miaka 10. Sasa nataka kuwashauri wale wenye miaka kama ya kwangu, si vyema wakapata magonjwa kama pressure na kisukari. Ni bora kwa sababu kuishabikia timu si mama kwamba lazima ung'ang'anie. Unaweza ukaja Yanga, wachezaji wanaenda kwa mkopo. Kwa nini usije kwa mkopo? Njoo mpaka Simba atakapokuwa amefanya vizuri uhamie, ili kuepukana na maradhi haya. Sijui umenielewa mpaka hapo? Kwa hiyo nawashauri baadhi ya watu wenye umri kama wangu kwamba si vyema wakaendelea kupata shida. Sasa hivi maisha ni mafupi mno, hutakiwi kujipa stress. Njoo kwa Yanga upate raha. Wewe mwandishi mwenyewe umegundua, umekiona kilichofanyika jana. Tumefanya burudani, tumetoa tathmini, na namshukuru kocha wetu ameleta mchezo mmoja, sijui unaitwa ni mchezo fulani kama mchezo wa namba. Mtu anacheza namba 8 alafu anachezesha namba 2. Yoyote ni kuwavuruga, kuonyesha kwamba Yanga tuna mtego, tuna mbadala.
Mtego. Ule mtego.
Yaani tulitaka na Diarra, kama ingekuwa inaongezeka dakika 3, Diarra anaendelea kucheza mbele.
ingewezekana.
Ndio kweli Aziz Ki anarudi golini. Yanga tunaweza bana. Sisi usikalili. Nimekwambia katikati ya utambulisho umeona kuna vitu vimekuja. Tunatambulisha alafu anatokea makamu wa rais anashuka. Wewe unaona kitu kile. Juzi kabla ya tamasha la jana alikuwepo mgeni rasmi. Unamkumbuka? Unaona kuna aliyoyafanya ni tofauti na tuliyofanya jana. Kwa hiyo msikalili, Yanga muitendee haki, jaribu kutengeneza kitu kionekane. Jaribu kurusha na yale matukio ambayo yapo tuliyaona kwa macho yetu, lakini waandishi ambao tumeweka kama hamkuyafanya. Kwa mfano ni masuala ya uwanja wa pili kujaa, watu tumefanya programu gani ya kuongeza TV watu waweze kuburudika, jaribu kuyatengenezea vipindi na watu waone wafurahi, na muwaeleze kwamba jamaa mlisema hawajazi uwanja, uwanja wamejaza na wa pili wameujaza. Nafikiri hilo mtalifanya. Asanteni.
Wananchi katika
Shughuli ya jana, yapo mambo ambayo yameonekana ya kwamba baadhi ya waandishi wengi wa habari za michezo wamesema kwamba Yanga wamefanya tamasha bila mpangilio, muda ambao ulipangwa na mchezo ambao ulichezwa vilikuwa vitu viwili tofauti. Wengi wakisema ya kwamba Yanga imeboronga katika sherehe ya jana. Nimeona kwa Jemedari Saidi akisema hivyo, Shaffih Dauda, kwamba Yanga wamepania sana mpaka wameharibu sherehe yenyewe. Hii vipi?
Tamasha lina ratiba ambayo si msaafu. Kuna mambo ya kiprotokali pale. Kwa mfano, rais wa nchi anataka kupiga simu kuongea na wananchi. Sisi hatukuwa nayo kwenye ratiba kwamba rais anaweza akapiga simu. Sasa rais wa nchi anapotaka kupiga simu, huwezi kufuata taratibu. Protokali lazima ifuatwe. Kwa mfano kama jana niona kuna viongozi fulani walikuwa, nataka nikupe, kuna watu ambao walikuwa kwenye ziara ya Mheshimiwa Rais, sasa wamerudi Dar es Salaam. Mmoja wapo na nilimuona Abdul Majid, yule mkurugenzi wa CRDB, katikati ya tamasha ameingia naye, kwa hiyo tulikuwa tunatambulisha watu kutokana na wanavyoingia. Kwa hiyo swala sisi katika ratiba zetu, wananchi kama wananchi wanajua ni mwenye nyumba, mwenye nyumba apangie muda wa kulala. Sisi tunataka kufanya tamasha mpaka asubuhi. Sisi ratiba yetu ya mwananchi haina taratibu ambazo zimewekwa kama katiba kwamba ikitoka hivi itakuwa hivi, ikitoka hivi itakuwa hivi. No, tunaweka kama angalizo, lakini katika angalizo tunaweza kubadilisha. Si umenielewa ndugu?
Kwa taarifa zinasema kwamba Haji Manara katika utambulisho wa jana ndio kama amebeba zaidi shughuli kuliko hata yule ambaye ameonekana kuipambania sana Young Africans mpaka wakajaa mashabiki wengi katika siku ya jana. Namzungumzia Ally Kamwe. Mengi anazungumzwa kama wananchi kama jana katengwa hivi, hakuonekana, hakupewa kipaumbele sana katika tukio la jana. Kwa upande wako wewe ni mtu wa Yanga, labda umeliona hiyo kutengwa kwa Ally Kamwe katika shughuli ya wananchi ya jana?
Wala Ally Kamwe hajatengwa kwa sababu Ally Kamwe ni afisa habari, sio msemaji. Yule alichofanya bwana Manara ni kazi yake ya usemaji. Afisa habari kuna vitu anavyofanya, ana nafasi yake katika shughuli ile, si ya kushika maiki. Kuna watu ambao tumeweka kwa sababu tumeweka sisi tumekuwa ni kitu cha tofauti. Naona bwana
Uwanja wa pili.
uwanja ule wa pili ambao wamekataa kurusha, hawajarusha.
Hawajarusha.
Aha, kwa hiyo tuwakumbushe kwamba kumbe Ally Kamwe alikuwepo.
Wakumbushe.
Eh bwana, ni jambo ile matuamba tujipigie makofi.
Alikuwa alikuwa upande wa pili.
Kumbe kuna kazi hawakufanya. Eh bwana, kumbe mlikuwa mtaki aha, mtaki aongee.
Walitaka hawataki kuongea, hawataki kuongea.
Tumekubali.
Ally Kamwe alikuwa uwanja wa pili.
Nafikiri umejibiwa na wadau kwamba kumbe Ally Kamwe alikuwa anafanya upande wa pili na nyinyi hamkutaka kwenda kwa sababu
Lakini kagoma kuhojiwa na waandishi wa habari, watu wakasema kama kuna tatizo hapa. Ally Kamwe baada ya kuhojiwa akakataa jana.
nani? Kuna hapana. Hamjatupa klipu. Ally Kamwe alikuwa sio msemaji. Ally Kamwe ni afisa habari. Management ya Yanga ina watu wengi. Kwa hiyo bwana, inawezekana kwamba alikuwa na majukumu mengine. Unaona bwana? Sasa na Manara alichokifanya ni kile kitu ambacho ameajiriwa nacho. Shughuli yake ni kuongea, lazima aongee.
Bana, shukrani sana, tumezungumza mengi sana ya kimichezo.
Tunashukuru sana.
Neno lako moja kwa wananchi kuelekea katika mchezo wa dabi ya Kariakoo.
Dabi ya Kariakoo bwana, mimi nawashukuru sana kwa sababu nafikiri watajaa kama tulivyojaa jana. Hilo tatizo liko sehemu moja. Naomba watu wasije na matokeo ya wale kuna mchezaji wao mmoja anatoka Zambia anasema ndio Mukwala, naomba wasije na matokeo Mukwala ile wa hamna wa wala we, waje wakijua kwamba tano zinawahusu.
Mukwala. Yaani akiweka hivi imo, akiweka imo.